Tuje katika upande wa al-fiqh, manhaju salikina wa tawdih al-fiqh fi ad-din. Tulikuwa tupo katika nukta babu nawaqidhi al-wudhu, mlango unaohusu vitenguzi vya udhu, na tulitaja vitenguzi viwili tukavielezea. Kitenguzi cha tatu katika vitenguzi vya udhu ambavyo amevitaja mwanawachuoni huyu Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi, wa zawalu al-aqli binaumin au ghairihi, na kuondokwa na akili kwa usingizi au chengine kisichokuwa usingizi, chenye kuondosha akili. Kwenye nukta hii ittafaqa ahlul ilmi, wamekubaliana wanawachuoni fi zawali al-aqli, katika jambo la kuondoka akili, biljununi wal ighma, wandawazimu, yani mtu kwa mwandawazimu, chizi au kuzimia, kupoteza fahamu. Haya yanatengua udhu kwa makubaliano ya wanawachuoni. Ama usingizi ikhtalafa ahlul ilm, wamekhtalifiana wanawachuoni. Katika waliowafikiana nayo ni aljunun wal ighma, ni wenda wazimu na kuzimia. Kadhalika pia inaingia katika waliowafikiana as-sukr, ulevi, bil khamri. Sema Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim, wattafaqu ala anna zawala al-aqli bil junun wal ighma, wamewafikiana wanawachuoni juu ya kuondoka kwa akili kwa wanawazimu au kuzimia, wasukri bil khamri, na kulewa kwa ulevi, au nabii. Asukri ni ulevi, sakaran mlevi, al-khamr. An-nabii nao ni ulevi uliotengenezewa kutumia zabibu, naita wine au sio, ambayo baadhi ya wanawachuoni wanasema si ulevi, sawa, lakini ni ulevi ala alhaqiqa, ni ulevi ala alhaqiqa unatengenezewa na ondosha akili basi, wanasema wao si ulevi. Na hasa wanawachuoni wa Misri baadhi yao, na mnafahamu Misri juu ya mambo yao walionayo wanawachuoni wa Misri. Unajua Misri kuna mambo mengi sana, lakini wanawachuoni wengi wana tasawuf kule, sawa, na ikhwan na vitu vingine. Kadhalika walbanji, na ulevi wa albanji pia. Albanji maana yake ni annabati, inaingia mirungi na vitu vingine ambavyo kila paka vikapoteza fahamu, basi navyo vinatengua udhu. Wadawa, ina dawa, tumekula dawa maalum za kupotezesha fahamu. Sisi tunakula nusu kapute tu, sio? Kila basi udhu umetenguka. Yanqudhu alwudhu, ikiwa chache au nyingi, ikiwa umekaa kitako au umelala. Ama usingizi, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili zaidi ya kauli 8. Kama zina maelezo zote, lakini hatuzielezei zote. Zipo kauli 8. Tutaka kufahamu hayo, rejea kitabu Fathul Allam. Fathul Allam ameelezea kauli 8, na baadhi yao imeandika chini ya hizi, lakini ameandika kauli 8 za wanawachuoni. Lakini arrajih, kwa sababu zimekuja tofauti tofauti, kwamba usingizi moja kwa moja hautengui udhu, ukiwa umekaa, ukiwa umelala, popote vile hautengui. Wengine wakasema unatengua hata ukiwa mchache, ukisinzia tu udhu umetenguka. Wapo waliosema hivyo, kauli 8. Lakini kauli rajih katika hizo iliyochaguliwa ni an-naumul mustaghriq, ule usingizi atakaozama mtu, usingizi mzito, sio kusinzia. Kusinzia hakutengui udhu, hiyo ndio kauli rajih. Kusinzia hakutengui. Umelala kwa maana mumkin kabisa, usingizi ambao wakaelezea wanawachuoni laisa ma'ahu al-idrak, hawezi kudiriki chochote, kwa maana la yasma'u al-aswata, hasikii sauti zikizungumzwa, yeye hasikii. Tofauti na anayesinzia, mara nyingine huwa anasikia watu wanazungumza, lakini hawaelewi wanazungumza nini, lakini anasikia anazungumza watu. Lakini huyu la yasma'u wala yash'uru, wala hahisi wala hasikii sauti, au bisuquti shay'in min yadihi, au ameshika kitu mkononi kimedondoka, yeye hajahisi haswa. Lakini mtu mwingine akisinzia akishika kitu kikidondoka anafanya nini? Anashtuka.
Huyo usingizi huu hautengui udhu. Lakini kashika kitu kama simu, ikadondoka ile simu, yeye habari hana. Kadhalika anasema wanachuoni, si hilo tu, au sailanu riqihi, au kudondoka denda, na mtoka denda, yeye habari hana. Pambo mzee, unavuja mzee. Wanahwi dhalika, na mfano wa hilo. Hayo yanatengua udhu. Lakini je, usingizi ni hadath? Ni haditha? Kwa sababu chatengua udhu kiwe ni hadath au kiwe ni najis. Sawa, kama umefanya haja kubwa, umefanya haja ndogo, ni hadath, umetengua udhu. Je, usingizi ni hadath? Sema a, usingizi sio hadath, bali madhannatun lilhadath, bali ni sehemu ambayo panadhaniwa patapatikana hadath, sababu uweza ukapakwa na upepo wewe katika usingizi, habari huna. Hayo ndio ambayo yanakingwa. Ikiwa huhisi sauti za watu, huhisi chochote, utakuwa na upepo pia wewe huhisi. Kwa kukubaliana na wachuoni katika hili juu ya kauli rajih, usingizi utakuwa kwenye kutengua uzu kwa namna hiyo, ama sio kwa namna hiyo itakuwa haitengui. Arabi, kitenguzi cha nne, wa aklu lahmi aljazuri, na kula nyama ya ngamia. Kula nyama ya ngamia, wanawachuoni pia wakalizungumza hili juu ya kula nyama ya ngamia. Kuna kauli mbili katika kula nyama ya ngamia. Wapo waliosema inatengua, wapo waliosema inatengua, na hii ni kauli ya Imamu Ahmad wa Ishaq Rahawayhi na wengineo katika ahlul ilm. Na wapo waliosema haitengui, ambayo hii ni kauli ya Imam Malik. Imam Malik anaonelea kwamba nyama ya ngamia haitengui, na hadithi iliyokuwa imekuja. Sababu si nimesema si kila hadithi yafanyiwa kazi kama ilivyo, lakini nimesema haya juzi, lazima papatikane kauli katika kuifanyia istimbati ile hadithi yenyewe. Kadhalika Shafi'i wa Thauri, ambayo Shafi'i ana kauli mbili katika hili, ana kauli ya kutengua na ana kauli ambayo haitengui. Baadaye Imam Nawawi rahimahullah ta'ala akainukuu kauli yenye nguvu kwa Imam Shafi'i kuwa inatengua. Wa Abu Hanifa, wa hadha qawlu jumhur alfuqaha, na hii ni kauli ya jumhuri ya wanawachuoni kwamba haitengui udhu. Wanasema inatengua, wana hadithi ambayo ni maarufu juu ya ambayo iko mbele hapa, anatawadda min luhumi al-ibli faqala na'am, rawahu Muslim. Sawa. Kadhalika anasema inatengua, wakaingiza vile vile kwamba sio lahmul jazuri peke yake, kila kitakachopikwa kwenye moto kinatengua udhu. Sawa, kila kitakachopikwa kwenye moto kinatengua udhu. Pia wana hadithi hawa ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema tawaddau mimma massatin nar, tieni udhu kwa kila kitakachoguswa na moto. Kwa ikiwa ni hivyo, itaingia nyama ya ngamia, itaingia nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, maharagwe, mchele, wote wataingia katika hili. Kwa wanaosema natengua wakatumia hadithi ya Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Utaelewa haya. Waliosema nyama ya ngamia inatengua udhu, kauli ya kwanza, wana hadithi mbili, sawa? Kwa maana wamejigawa katika makundi. Kuna wasema nyama ya ngamia peke yake, kuna wasema si nyama ya ngamia tu yatengua udhu, bali kila kitakachopikwa muda wa kuwa kimeguswa na moto kinatengua udhu. Sawa? Ndio akasema hadithi yao waliotumia ni hadithi ya Imamu Muslim ambayo ni sahihi, rawahu Abu Hurairah, lakini ni mansukhu kwa kauli ambayo tutaizungumza mwisho. Ni kisawa tu fahamu, asitaka mtu akasikia hivyo akaenda kati ya udhu kwa sababu kula maharagwe. Hadithi ni mansukhu, imefutwa. Sawa, lakini naelezea kwa sababu nipo katika siyaki ya kutolea maelezo kitu. Sawa. Tawaddau mimma massatin nar, tieni udhu kwa kila kitakachoguswa na moto. Umetumia hadithi hii wao. Lakini hadithi hii Ambao wanasema nyama ya ngamia haitengui udhu na kila nyama haitengui udhu, wao wakasema hadithi hii imefutwa. Wakaleta hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu au anhuma, hadithi ya Abu Daud wa Nasai ambayo wameandika wanawachuoni rawahu Nasai, sawa. Lakini wapo waliosema Nasai hakupokea hadithi hii. Kana akhirul amrayni tarku alwudu'u mimma massat an-nar, anasema Jabir. Na limekuwa kauli ya mwisho kuhusu mambo mawili haya ya kutia udhu kwa kilichopikwa au kutokutia udhu, tarkul wudhu. Jambo la mwisho kabla ya mtume kufariki ilikuwa ni kuacha kutia udhu mimma massat an-nar, kilichoguswa na moto. Kwa maana kwamba hadithi iliyokuja ya kuguswa na moto hadithun mansukh, imefutwa kwa hadithi hii ya Jabir radhiyallahu anhuma, ambao baadhi ya wanawachuoni, naomba nieleweke vizuri, hadithi hii ya Jabir wakaidhoofisha. Sema hadithi hii ya Jabir iliyokuja kuifuta hadithi hii ya Muslim ni hadithi ambayo wameitia illa wanawachuoni, lakini ipo hadithi nyingine ambayo ni sahihi juu ya kutokutia udhu kwa kila kitakachoguswa na moto. Marawahu al-Bukhari, hadithi ya Amr bin Umayya ad-Damri radiyallahu anhu, anasema Amru, raaitu Rasulullah yahtazzu min katifi shati, nilimuona Mtume sallam akikata kwa kutumia kisu katifi, sehemu ya mkono au sehemu ya mguu wa mbele wa mbuzi, anakula alikuwa sawa, umepikwa. Faakala minha, akawa anakula. Fadu'iya ila sala, akaitwa kwenda kusali. Alikuwa anakula mbuzi wakashapikwa tayari, anakatakata kwa kisu anakula. Akaitwa kwa ajili ya sala. Faqama, akasimama Mtume sallam, wa taraha, na akarembea, akajirembea lile paja na kile kisu, wasikina, na kile kisu akirembea, akaachia, kwa maana wasalla, na akaswali, wala myatawadda, wala hakutawadda. Kwa maana kwamba sio kama kila kitakachoguswa kitakuwa kinatengua udhu. Hadithi ile ni hadithi mansukh. Je, nyama ya ngamia yenyewe, alqaulu rajih, kauli yenye nguvu katika hili, warajahahu jam'un kabirun min alulama, na wakaitilia nguvu wengi ya wanawachuoni katika wanawachuoni walmuhaddithina. Na muhaddithina ni kauli ya kwanza kwamba yanqudhu alwudhu, nyama ya ngamia inatengua udhu. Na hiyo ndo kauli anasema Imam Nawawi katika Majmuu, alqaulu alqadimu, kauli kongwe, annahu yanqudhu, kwamba inatengua, wa huwa alaqwa, na hiyo ndo kauli yenye nguvu min haythu dalil, katika upande wa dalili zilizokuja, wa huwa alladhi a'taqidu rujhana, ambayo mimi naitakidi uzito wake. Kwa hadithi hii, anatawadda min luhumil ibili, qala na'am, akasema ndiyo. Kwa maana hadithi ya mwanzo ilikuwa kila kitakachoguswa na moto, sawa. Wakamuuliza wao kuhusu mbuzi, Mtume akamwambia inshita mansuko, tayari hukumu imeondoshwa, lakini kaifa lahmu al-ibili, kamwambia naam, watu watie udhu. Mbuzi, ng'ombe na wengine ile imefutwa, ama ngamia ikabakia vile vile kwamba lazima utie udhu kila nyama ya ngamia. Na kuna maelezo mengi ya wanawachuoni kuhusu vingine vitakavyobakia katika viungo vya ngamia. Kuna ini, kuna figo, sawa. Je, hivi navyo kuna maziwa, yote yatokana na ngamia, sawa. Wanachuoni wakasema, wapo waliosema kwamba hivi haviingii, lakini Ibn Uthaymeen akawapinga, sema hapana, hivi vinaingia, hivi vinaingia kwa sababu hapakupatikana nasu mtume kula bila kutia udhu, hapakupatikana nasu. Na tukisema lahmu al-ibili ni sana kusema lahmu al-khinzir. Allah amekataa lahmu al-khinzir. Je, lahmu al-khinzir ni nyama tu? Je, ni kila ini la nguruwe chakula? Si haramu? Haramu. Lakini maziwa ya nguruwe, katajwa nguruwe mwenyewe haramu, lakini maziwa ya ngamia mtume alikunywa na hakutia udhu.
Kwa hiyo maziwa atatolewa, lakini kila kinachoambatana na ngamia utakapokila katika vile ambavyo vaitakidiwa katika vyakula vya ngamia, nyama, ini, figo, wengu, yote yale utatia udhu. Hiyo ni kauli ambayo amekuna nayo Sheikh Ibn Uthaymeen. Hiyo lilikuwa jambo la nne, najitahidi kufupisha fupisha nimesema. Jambo la tano amelitaja Sheikh rahmatullahi alayhi, wa masul mar'ati bishahwati, na kumgusa mwanamke kwa shahawa, kwa matamanio. Kumgusa mwanamke kwa matamanio. Na hapa mwanamke anakusudiwa ni mwanamke ambaye si halali kwako. So zimekuja kauli katika hili pia, kauli zimekuja tano. Kauli tano katika hili zimekuja mbele ya wanawachuoni. Wapo waliosema inatengua udhu mutlaqa, moja kwa moja, akiwa mkeo, akiwa mamako, akiwa bibi yako, akiwa asiyekuwa hao, muda wa kuwa ni mwanamke huyo anatengua udhu. Hii ni kauli mbovu katika kauli tano hizi. Na kuna kauli inasema haitengui vyovyote itakavyokuwa, ikiwa umemgusa yoyote yule, hata awe mwanamke ajnabia na umemtamani baada ya kumgusa, muda wa kuwa hukutokwa na madhii, sababu madhii yakitoka atengua udhu, lakini umemgusa mwanamke na ukapata utamanifu, lakini madhii hayakutoka. Yawezekana mtu akapata matamanio pasina kutokwa na madhii, sawa. Wanasema na wachuoni, hata hali kama hiyo udhu haujatoka, upo, itabakia dhambi ya kumgusa mwanamke ajnabia. Hili dhambi nyingine mbali ambayo haifai kumgusa mwanamke ajnabia. Ama kuhusu udhu upo, ni kauli ya pili. Kauli ya tatu wakasema itatoa udhu itakapokuwa umemgusa kwa matamanio. Ukimgusa bila matamanio, hukumtamani, basi udhu upo. Lakini umemgusa ukapata matamanio, hata kama madhia ya kutoka, udhu tayari umechenguka. Hii ni kauli ya tatu. Kauli ya nne wanasema ukimgusa maksudi, ukitamani usitamani, maksudi umemgusa, udhu umechenguka. Bahati mbaya udhu haujatenguka, umegongana bahati mbaya udhu haujatenguka, lakini umemgusa maksudi, udhu umechenguka. Na kauli ya tano wanasema hautenguki kwa yule aliye halali kwako, asiye halali unatenguka popote atakavyokuwa. Kauli tano ambazo zimekuja na wanachuoni. Kauli rajih ni ipi? Alqaulu thani, kauli ya pili, ukimgusa mwanamke ajnabia, sio ajnabia, umemtamani hukumtamani, muda wa kuwa madhi haya kuteremka, wewe udhu wako unao, kwa sababu al-aslu an yabqa al-insanu ala wudu'ihi hatta, nakumbuka ha au mkumbuki kaida? Sikusoma kaida wiki iliyopita tena, nimesoma mwenyewe baada ya kumenya nimesoma mwenyewe. Al-aslu an yabqa al-insanu ala wudu'ihi hatta yujada dalilun sarihun ala intiqadi wudu'ihi. Asili ni kubakia na udhu mtu mpaka ipatikane dalili ya wazi juu ya kutenguka udhu. Sasa ile tuambie kwamba kumgusa mwanamke kuna tengua udhu, tunataka dalili. Tumekasema ukimgusa mwanamke kuna tengua udhu, lakini hakusema, haikuja aya wala hadithi wala ijmaa ya wanawachuoni, wala hakuna kiasi katika hilo ambao ni kiasun sahih. Sababu kuna kiasun fasid na kuna kiasun sahih. Hakuna kiasi sahih, haitengui udhu. Hiyo ni kauli yenye nguvu, kumgusa mwanamke itakavyokuwa udhu utakuwa haujatenguka. Na hiyo ndio kauli ambayo amekwenda nayo Imamu Ahmad, na hiyo ndio kauli rajih mbele Ibn Jariri wa Ibn Mundhir wa Ibn Kathiri wa Shawkani والصنعاني والألباني وابن عثيمين والوادعي وغيرهم، واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية. Wote hao wanakubaliana kwamba haitengui udhu hata umguse kwa matamanio mwanamke. Tuko pamoja? Tabakia dhambi ya kumgusa. Ama yakiteremka madhi, maji maji tu yakitoka, itakuwa umetenguka udhu kwa kharij minas sabilain, na sio lamsu au masul mar'a. Kwa hiyo hii alivyozungumza yeye kwa kaulu rajih kwa upande wake, lakini kaulu rajih al-itlaq Haitengui udhu, kwa tunaitoa hii katika nawaqidhu alwudhu. Nambari 6, wa masul farji, na kugusa utupu. Wa masul farji, imma mtu kagusa tupu yake mwenyewe au tupu ya asiyekuwa yeye au tupu ya mnyama. Wanawachuoni wamezungumza katika kauli tatu. Sawa. Tukianza ya kwanza ambayo ni kugusa mtu tupu yake mwenyewe, imma dhakar kwa mwanamke au farj mwanamme au farji kwa mwanamke. Mwanamme amegusa utupu wake dhakari yake mwanamme, au mwanamke amegusa farji yake. Je, atengua udhu? Kauli ni mbili. Wapo waliosema yanqudhu, natengua. Wapo waliosema la yanqudhu, haitengui. Wapo waliosema natengua kugusa mtu utupu, natengua, imma kwake yeye au asiyekuwa yeye. Lakini mnyama wakaondosha, hapana, mnyama si mnyama, haitengui. Mawake yeye au asiyekuwa yeye, basi udhu utakuwa umetenguka. Wapo waliosema la, haitengui. Ambao waliosema haitengui udhu wakagawika makundi mawili. Wapo waliosema hautengui udhu wala hakuna uwajibu wa kutia udhu wala hakuna istihbabu ya kutia udhu. Na wapo waliosema haitengui udhu lakini yustahabu, panapendezeshwa kutia udhu. Hii kauli nyingine ambayo imekuja. Hii ya istihbabu ameitia nguvu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Ibn Uthaymeen. Na hawa waliofanya istihbabu hawa wamefanya aljamu, kwa sababu kuna hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilahuma sahih, zote hadithi ni sahihi. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Busra bintu Safwan radhiyallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man massa dhakarahu falyatawadda, atakayegusa dhakari yake atawadhe. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hadithi ya pili hadithi ya Talq ibn Ali, ambaye alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuliza kuhusu mtu aliyegusa dhakari yake. Mtume akamwambia, hal huwa illa bid'atun minka, haikuwa hicho isipokuwa ni kiungo miongoni mwako, kwa ni kiungo chako tu hicho, hakichengui udhu. Hadithi zimekuja mbili sasa, kilahuma sahih, zote ni sahihi. Je, kuna nasikh na mansukh? Wapo waliosema hadithi ya Talq ni mansukh, hadithi ya Busra ni nasikh, imekuja kufuta. Kwa nini? Kwa sababu wanasema huyu Talqi na Busra utofauti kwa kusilimu kwao. Sawa, hadithi ya Talqi inasema kugusa dhakar hakutengui, huyu kasilimu zamani, yupo zamani katika Uislamu, itakuwa ni kauli ya zamani. Na huyu Busra yeye ni haditha katika kusilimu kwake, ndio maana akaipata hadithi hii mpya ya kutawadha. Sio tuko pamoja? Ambao wanasema na wachuoni hii sio dalili ya nasakh. Katika nasakh na mansukh kuna dhawabit zake. Hadithi ya masala ya kusilimu na kutokusilimu hayaingii katika hili. Kitakachoingia ni namna ya utekelezwaji. Bas, Mtume alifanya hili kabla ya nini, alifanya hili baada ya nini, bas. Hayo ndo. Au imekuja lafdhiyu, sababu nasakh inawezekana ikawa lafdhiyun au maanawi, ima alitamka au kimaana. Kwa katika hili hakuna nasakh na mansukh, hakuna nasikh wala mansukh, hadithi zote mbili zafanywa kazi. Sawa. Sasa kauli rajih ni ipi? Ukisema tengua udhu, wanasema ambao wanakataa, je, kugusa huko kuwe kwa nini? Kwa mkono tu? Sababu mapaja yanagusa dhakar, au sio? Itakuwaje sasa? Au lazima papatikane? Kwa hiyo wapo waliosema lazima papatikane batnu alkaf, sehemu ya hii ya kiganja, huko hakutengui, kugusa huko hakutengui. Maelezo yakaja mengi. Sasa tutachukua kauli ipi, yatengua au haitengui? Alqaulu rajih katika hili juu ya kugusa mtu dhakari yake au mwanamke kugusa farji yake, aljamu baina hadithi hizi mbili La yanqudhu alwudu, kugusa mtu dhakari yake haitengui udhu, bali yustahabu alwudu, bali panapendezeshwa kutia udhu kwa ajili ya jamu ya hadithi mbili. Hadithi ile mamassa dhakarahu faliyatawadha iwe listihbab, sababu faliyatawadha lamul amri, lakini sio kila amri yafidisha alwujub, zingine yafidisha alistihbab. Kwa hiyo hii itakuwa imefidisha alistihbab. Kwa nini? Kwa sababu ya hadithi iliyokuja kwamba hiyo ni sehemu ya viungo vyako tu, havina athari yoyote. Kwa hiyo kaulu rajih, itakapogusa mtu dhakari yake basi panapendezeshwa kutia udhu, lakini si wajibu kutia udhu. Nukta yetu kumalizia kwa upande huo, tutoe maelezo mengi tumesema kwa sasa. Nukta ya saba, wa taghsilu almayiti, na kuosha maiti. Je, kunatengua udhu? Mbele wanachuoni kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, la ghusla, hakuna kuoga wala, kwa sababu kuna kauli za kukoga na kutia udhu. Sawa. Wa taghsilu almayiti, kuosha maiti, wanasema hakuna kuoga wala kutia udhu, ya kwanza. Kauli ya pili ya ghtasili, wanasema lazima aoge na atie udhu. Kauli ya tatu ya tawadha, atie udhu. Sawa. Kauli ya kwanza hakuna kuoga wala kutia udhu. Kauli ya pili anatakiwa akoge na atie udhu. Kauli ya tatu anatakiwa atie udhu tu. Sawa. Kauli ya kwanza hakuna kuoga wala kutia udhu. Kauli ya pili aoge na atie udhu. Kauli ya tatu atie udhu tu mbele ya wanawachuoni. Kisha wapo logawa baina mambo mawili, walosema lilghasil an yaghtasil, aliyeosha atie udhu, walhamil yatawadda, na anayebeba tawadhi. Hayo ni maelezo ya wanawachuoni ambayo ni marefu, lakini katika hili waliosema akoge na atie udhu wametumia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo amesimulia al-Imamu Shaukani, kadhalika al-Imamu An-Nasai. Hakuisimulia Imamu An-Nasai kama ambavyo ameandika kwenye baadhi ya vitabu, miongoni mwao ni al-Imamu Ibn Hajar katika Bulughul Marami ameandika al-Imamu An-Nasai. Al-Imamu An-Nasai hadithi hana wala hajapokea hadithi ya al-Imamu An-Nasai. Kadhalika al-Imamu Tirmidhi na ameihasanisha hadithi hii Imamu Tirmidhi. Lakini al-Imamu Ahmad hadithi ambayo tutaisoma yeye mwisho hadithi akasema la yasihu fi hadha al-bab shay, hadithi haijasihi. Inasema hadithi hii, man ghassala mayitan falyaghtasil, atakayeosha maiti akoge, wa man hamalahu falyatawadda, na anayebeba maiti atawadhe. Hadithi ya Abu Huraira. Hadithi hii haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingelithibiti ingelitengua udhu kwa sababu ya kaida ambayo tupo nayo, lakini hadithi haijathibiti. Ametia maneno alimamu Ahmad aliposema la yasihu fi hadha albab shay. Kadhalika alimamu Ali ibn Madini pia ametia maneno hadithi hii. Kadhalika al-Imam adh-Dhuhli rahimahullah, Yahya bin Muhammad adh-Dhuhli rahimahullah ta'ala. Kadhalika Ibn al-Mundhir, Abu Bakar ibn al-Mundhir na wengineo. Ibn al-Mundhir anasema la shay'a alayhi wa laysa fi hadithun yathbut, katika jambo la kutia udhu na kuoga kwa aliyekosha maiti hakuna chochote kwa aliyekosha, si udhu wala kukoga, wala hapajathibiti hadithi yoyote. Na kauli hii amekwenda nayo al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala, sema laysa alayhi wudu wala ghusla, hakuna udhu wala kutia wala kukoga. Wa hadha alqawlu huwa arrajih, na hiyo ni kauli yenye nguvu mbele ya ahlul ilm. Wal hadithu dha'if, na hadithi iliyokuja dhaif. Kwa hiyo kuosha maiti si wajib wala sio istihbab, bali wapo waliosema kwamba si wajib wala istihbab, si wajib wala sio alistihbab kutia udhu katika kuosha maiti. Na kauli na nukta ya mwisho, arridda, kurtadi, hakuna ikhtilafu katika hili kwamba kunatengua au hakutengui.
Kurtadi kunatengua udhu moja kwa moja. Wa hiya tuhbitu al-a'mala kullaha, kurtadi unatengua matendo yote. Kwa nikizitaja tena hizi nawaqidh, nawaqidh ya kwanza al-kharij min as-sabilain mutlaqa. Neno mutlaqa tumelitia maneno sawa, usahihi kusema al-kharij min as-sabilain na sio mutlaqa, sawa, sababu sio kila ambacho kinatoka, vingine mukhtalafun fihi. Kwa hiyo kitenguzi cha kwanza. Wadamu al-kathiri, na damu nyingi. Tulisemaje kuhusu damu? Kuna ikhtilafu kadhalika, kuna usema anatengua, kuna usema haitengui. Lakini damu yenyewe iwe imetoka sehemu isiyokuwa ya ada. Ikiwa sehemu ya ada inatengua, mfano hedhi, nifasi, ni sehemu ya ada inatengua. Ama pasipokuwa hapo, minaruafi, kutoka damu za pua, hakutengui udhu hata iwe nyingi vipi, sawa. Jeraha, hayo tumeyazungumza. Wazawalu al-aqli tumezungumza leo pia inaingia, lakini muttafaqun katika aljununu wal-ighma wal-khamru na mengineyo, lakini sio katika an-nawm mutlaq. An-nawm lazima iwe an-nawm al-mustaghriq. Fuhim? Aklu lahmi al-jazur qawl ar-rajih yanqudhu, anatengua udhu. Wa massu al-mar'ati bi shahwatin la yanqudhu, haitengui udhu, qawl ar-rajih. Wa massu al-farji la yanqudhu, haitengui udhu. Hii ni katika mashaka, ikiwa masu al-farji watengua udhu ni katika mashaka. Kwanza kuna dalili, lakini kadhalika kaida inapingana nayo. Kaida gani? Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Itakuwaje kwa kina mama ambao wanawasafisha watoto wao wanapofanya haja? Shati ya udhu mwana mama kafanya haja mtoto anakwenda kumsafisha, si lazima amguse. Kwa itakuwa ni mashaka kwa wao, na sheria haitaki mashaka, inataka taisiri, wepesi. Lakini kujichezea chezea mwanamume mwenyewe, hayo ni katika makosa mengine. Sasa umekawa jichezea chezea, hayo ni katika makosa mengine, inaitwa alistimnaa. Sasa kufanya masturbation, sio, haifai katika sheria jambo hilo. Lakini yule bwana Allah amrehemu, si tuseme au tusemeje, maana Dr. Yusuf Qaradawi ameshafariki tayari kwa mwaka jana, si ndio? Si tuseme kwamba rahmatullahi alai au vipi? Maana alizungumza maneno kafiri yule bwana. Nakumbuka maneno yake aliyosema kwamba kwa kura alizopata waziri wa Israeli hata Mungu angeshuka singezipata. Ingelikuwa kuna yani baina kura alizopata waziri wa Israeli katika uchaguzi, lao kama angelishindanishwa na Mungu, Mungu asingezipata kura zile. Kuonyesha kwamba Mungu hapendwi na kila mtu, lakini waziri ampendwa na kila mtu. Maana mazungumzo ya Dr. Yusuf Qaradawi ana kitabu chake Fiqhul Awlawiyat, anasema halali kufanya masturbation. Fiqhul Awlawiyat, halali kufanya masturbation. Ni muhuni tu, Allah amrehemu, kwa sababu hatukupata ithbata kufurishwa kwake. Alima Sheikh Munir Saadi rahimahullah wa Yemen ana hutuba kali sana kumhusu huyu bwana alipokufa kipindi kile kile, na alizungumza hadithi ya katazo la kuwatukana maiti, sabbul mayyit. Mtume amekataza kuwatukana maiti na wakishakufa yule bwana, kisha baadaye akatoa istithna kwamba wanaofaa kusemwa vibaya miongoni mwao ndio huyu Dr. Yusuf Qaradawi, akamnanga kweli kweli katika ile hutuba, akamchakasa kweli kweli. Ana mukhalafati yafika 10 na kitu, maneno ya kufuru yafika 10 na kitu. Anasema halali kujichezea mpaka mtu akatokwa na manii, halali. Haramu haifai. Oa, huwezi kuoa, funga. Sawa. Na ukijiona kwamba simu ndio inakupelekea huko, acha, tumia kiswaswadu. Labda mwingine hizi simu zinapelekea hilo, au sio? Kuna umekaa peke yako na mbiza kutosha, uingia katika site mbovu zile. Kimya kimya, umefunga milango yote, madirisha yote umefunga. Lakini pia na wasiwasi. Unajichezea chezea mpaka unatokwa na manii. Haramu haifai katika sheria, na haya ameyasema Yusuf Qaradawi kimakosa au kiuhuni wake, sababu ni muhuni huyu bwana.
Wanasema wanawachuoni kufa kwake ni furaha kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ilikuwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wa zamani anapokufa mtu wa bid'a husema Allah ametustarehesha kwa sharia huyu bwana. Kwa hiyo alipokufa huyu bwana alhamdulillah ni khairi. Na Uislamu mwenzenu haya, lakini ni khairi kufa kwake huyu bwana, tumepumzika. Kifa mtu wa bid'a Ahlus Sunnah wal Jamaa huwa hahuzuniki, wanafurahi, sababu katika jeshi lao kapungua mtu mmoja huyo. Kadhalika taksidul mayit tumeelezea kwamba haitengui udhu, na Sheikh Ibn Baz ana fatwa katika ile, anasema hadithi iliyokuja dhaif moja kwa moja katika Nuru na Darbi, na ridda inatengua udhu, liqauli ta'ala au jaa ahadun minkum min al-gha'it au lamastumun nisa, ushahidi wa kwanza. Wasuila an-nabi sallallahu alayhi wasallama anatawadda min luhumi al-ibli faqala na'am, rawahu Muslim. Waqala fil khuffaini, na kuhusu khofu mbili, kuhusu kutenguka udhu kwa albauli walghait, kasema walakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Hapa kaingiza vitenguzi vitatu, sio albaul, alghait, haja kubwa inatengua udhu inapokutoka wewe, lakini sio unapoishika. Ukishika haja kubwa wewe udhu hujatenguka, yaani umekamata najis udhu haujatenguka. Kushika najis hakutengui udhu. Na ndio maana katika kharij min as-sabilaini wanawachuoni wakamzungumzia mwanamke ambaye amefuata la ndoa na mumewe, baada la ndoa akakoga janaba. Mwanamke huyu baada ya kukoga janaba, kisha kukoga janaba tayari kishatulia, akajihisi anatokwa na maji maji chini. Sawa, simefahamu hiyo hali? Kishaoga tayari anatokwa na maji. Je, maji haya ni ya kwake au ya mumewe yaliyobakia? Simefahamu. Kuna kauli mbili katika hili. Wapo waliosema hapo udhu wake umetenguka kwa sababu kharijun minas sabili. Wapo waliosema hapana, haujatenguka udhu wake, kwa sababu ili utenguke udhu wake atokwe na hadath kutoka kwake yeye, si ya mwenziwe. Kwa maana cha mwenzio hakikutika katika hadathi wewe. Sio, nimeeleweka? Na kauli ya mwisho akasema atatia udhu kwa sababu ya ahwat, kutahadhari tu, huenda akawa ni maji ya mumewe yamechanganyika na madhi yake, ambayo hiyo ndio kauli yenye nguvu. Lakini yakimtoka jua haya ni manii si ya kwangu mimi, ni ya mumewe, basi udhu utakuwa haujatenguka kwa sababu si sehemu yake. Kwa kitokacho kwa mwenzio hakikutengui wewe. Kinyesi cha mtu umekikamata umekikanyaga hakikutengui udhu, hajisafisha sehemu ambayo imeingia, kwa sababu haifai kuswali na najis. Sawa. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu, na amesahihisha al-Imam Tirmidhi, na hadithi sio sahihi bali ni hasan, ina kiwango cha hasan na sio kiwango cha sahih, kama hasanahu al-Albani rahimahullah fi al-Irwa al-Ghalil. Naam, kuna swali?